And now to athletics, where Shadrack Kipyegon stormed to victory in the men's 21-kilometer race at the Kitui Green Run, clocking an impressive 1 hour, 8 minutes and 30 seconds at Ithookwe Stadium. The Kitui Green Run brought together runners, residents and key stakeholders under the theme of promoting environmental sustainability through sports.
Kipyegon led a highly competitive field of athletes drawn from across the region. Robert Keter finished second in 1 hour, 8 minutes and 52 seconds, while Raymond Cheruiyot secured third place in 1 hour, 19 minutes and 6 seconds.
Ningeenda outside Kenya, ningekimbia leo huko South America, so sikupata visa. So juu sikupata visa na race ikatokea, nikasema juu nimekosa kwenda huko ng'ambo, wacha sasa nikuje juu race ni race. Nikasema wacha nikuje nikimbie juu hata hii ni race.
In the women's 21-kilometer race, Christine Kioko delivered a commanding performance to take up top honors, crossing the finish line in 1 hour and 17 minutes.
Ilikuwa mzuri sana, although ilikuwa na obstacles ya milima mingi mingi, lakini Mungu amenisaidia, nimeweza kushinda siku ya leo.
Hata tuko na wachezaji ambao wamekuwa hapo mbeleni na wamefanya kazi mzuri sana kwa sababu ya kushinda hata huko dunia mzima na hata hapa nchini Kenya.
Hatukimbilii maji tu kwa sababu maji ni kidogo kabisa kulingana na mvua mambo inayoleta. Kwa hivyo tumekuja kukimbia kwa sababu ya zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amekuwa akitupa kwa miaka yote ya maji kupitia kwa mvua ambayo tunaondokea yanaenda sehemu tofauti na kutuacha sisi tukiwa na shida.
The Kitui Green Run brought together runners, residents and key stakeholders under the theme of promoting sustainability through sports.
Tungetaka hichi kiwango kiende dunia nzima ili tuweze kukimbilia sababu ile ambayo inaitwa unity of purpose itawezekana kama sisi tunajua ni nini tunakimbilia, ni nini tunaungana ili tukifanya.
For Sunday Express, I'm Daniel Mwendwa.